Leo kwenye Clouds we have Young D na kisanga chake cha shule. Inakuwaje ba mdogo?
Nilikuwa na visanga vingi sana, lakini haraka haraka ambacho nakumbuka ambacho kinahusu pia mziki, nikiwa shuleni, nikiwa kama darasa la 6 hivi, nilitengenezaga mfumo kwamba darasa letu ambalo nilikuwa nasoma mimi tuliligeuza likawa kama ni ukumbi. Kwa hiyo sisi katika ile darasa letu tumetengeneza madeski. Yaani yale madeski ambao kwa hiyo tukaunganisha mawili kwenye sehemu za kuandikia kule, kwa imeshikana mawili paka kama ni stage. Alafu huku chini paka kama ni sehemu watu walikuwa wanapiga piga kama drums ngoma. Kwa mimi hapa nikawa napanda pale juu, huku wale washikaji zangu wananipigia pigia ngoma, mimi nikawa naimba. Kwa hiyo ikatengeneza ikawa kama ni darasa likawa kama ndo club sasa. Kwa hiyo watu wakawa wanatoka madarasa mengine yote. Madarasa mengine yote akawa anakuja wanajazana kwenye darasa letu. Kwa hiyo darasa letu likawa kama lina kelele zaidi. Kiasi cha kwamba wale wanafunzi sasa kule madarasa mengine walimu wakija kukagua wanakuta wanafunzi wachache, wengine hawapo. Kwa ile kutaka kujua sasa, bahati nzuri katika kutaka kujua hakuna mtu alinitaja mimi kwa mimi ndo nilikuwa nahusika, kwa sababu walikuwa wana enjoy. So ilikuwa ni moment ambayo ni fun, kwa sababu nusu ilikuwa wametu threat kama angepatikana ilibidi mtu afukuzwe shule au aandikiwe barua na suspension, vitu kama hivyo. So kwa sababu ya labda burudani watu walikuwa wameipata, namshukuru Mungu mimi niliepuka, lakini ilikuwa ni moment ambayo nikikumbuka sana nacheka. Inawezekana ni moja ya ishara nzuri ambazo zilianza mapema kwamba nitakuja kuwa msanii mkubwa ambaye naweza nikajaza kumbi na vitu kama hivyo. So kwangu mimi nadhani hiyo ni moja baadhi ya kisanga changu nikiwa shuleni. Yeah, asante.